Mzalishaji yoyote anayeipeleka nchi kutoka hapa ilipokwenda kwenye nchi ya viwanda ni lazima apinge ukatili. Sawa? Ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto, aina yoyote ya vile vitendo vinavyoleta ukatili kwa binadamu mwenzio. Tumeelewa jamani? Tunapozungumzia ukatili, kifupi, lazima mkulima bora unayezalisha unaipeleka nchi kwenye viwanda upinge vile vitendo vyote ambavyo vinaleta maumivu au vinaleta madhara. Sawa jamani? Kwa mkulima mwenzio, kwa mtoto. Tumeelewa jamani? Kwa mfano tunasema ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni pale ambapo jinsi me na ke haziendi sawa. Sawa jamani? Zinatakiwa zifanye baadhi ya vitu fulani viende sambamba kwenye uzalishaji, si ndio? Kwenye uzalishaji, kwa mfano, kwenye kilimo chetu cha mboga mboga na matunda, kwenye ufugaji unahitaji mwanaume peke yake ndio asimame kulisha mifugo, kutafuta dawa za mifugo. Unahitaji mama peke yake ndio afanye hiyo kazi peke yake, baba yeye aende akacheze bao? Haiwezekani, si ndio? Sasa ukatili kwenye kilimo hai unapingwa kwa sababu kilimo hai kinataka jinsia zote mbili. Ni kilimo ambacho kinafanywa na jinsia zote, mwanaume na mwanamke, kijana wa kike na kijana wa kiume, kwenye rika zao wote wanafanya nini? Wanahusika kwenye uzalishaji, si ndio? Lakini ukatili ambao pia tunaupinga jinsi ule wa kijinsia, lakini pia kuna ukatili wa nini? Wa kiuchumi ndani yake pale, si ndio? Ukatili wa kiuchumi hautakiwi ndani ya mzalishaji wa kilimo hai ambaye anaipeleka nchi kwenye viwanda, sawa. Ukatili wa kiuchumi tunazungumzia pale ambapo baba ukilima ekari yako moja ya vitunguu, sawa, tumeona wakati wa shughuli mlikuwa wote mnakuwa pamoja, si ndio jamani? Lakini hata baada ya mavuno muwe pamoja, sio ifike baada ya mavuno mama anasema mimi ndio nilinunua mbolea mifuko miwili, wewe ulinunuaga mfuko mmoja, sawa. Kwa hiyo hizi gunia tano, mimi wewe utachukua gunia moja, mimi nitachukua gunia nne. Au baba anasema bwana, mimi ndio mwanaume, tunauza gunia zote, halafu mama hapati chochote, hapati chochote. Huo ni ukatili wa kijinsia na kiuchumi hapo hapo. Sawa jamani, haitakiwi. Ukatili kwenye kaya zetu hautakiwi, kuanzia kwa watoto mpaka sisi wazazi. Ukatili kwa watoto mojawapo ni pale ambapo unatakiwa mtoto akifika umri wa kwenda shule aende shule, na akishaenda shule, kwa sababu serikali kule inamlipia ada, wewe mkulima mzuri unaipeleka nchi ya viwanda, lazima uhakikishe yule mtoto anapata mahitaji yake stahiki: daftari, uniform, kiatu. Lakini kule shuleni kama kuna mpango wa chakula, wewe namba moja kusapoti programu ya chakula shuleni kwa ajili ya mtoto, sawa. Utakuwa umepinga ukatili katika mwili, lakini umepinga ukatili kwa mtoto kisaikolojia kule shuleni. Watoto wanaposhinda na njaa muda mrefu kule shule, na bahati mbaya wanakutana wale ambao wana hali tofauti huko nyumbani, si ndio? Kuna watoto wengine wanapakiwa vitu kwenye nini, kwenye mikoba, ikifika pumziko atatoa anakula, si ndio? Lakini mtoto wako ambaye wewe unamtuma tu na madaftari na nini, na mwisho wa siku ameondoka asubuhi, hajapata kitafunwa hata maji ya moto tu ya kumwekea hata sukari anywe, tumbo likae vizuri aende, unampa mawazo, si ndio? Kwamba na mimi mama angekuwa amenipakilia andazi ningetafuna, si ndio? Lakini anaenda vile, na bado hapo hapo tena unakataa mchakato tena wa nini wa serikali kuweka kule, unakuwa unakosea. Umeelewana?
Wewe si uko huku kwangu.